Mungu uliyeumba mbingu na nchi, kwa kuwa imekupendeza sisi tulio dhaifu na duni tuje tujifunze kwako siku hii ya leo. Tunaomba utusamehe uovu wetu, utakase nia zetu, ukawe pamoja nasi. Tunaalika malaika zako na Roho yako Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kumkaribisha mtu aliyejiandaa kwa ajili ya fungu kuu. Karibu.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Fungu kuu linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 21 na fungu lile la 27, nalo linasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Hilo ndilo fungu kuu.
Amina jamani. Basi niwaalike sote wakubwa kwa watu wazima na vijana wetu pia tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa Kisabuni namba 116. Karibuni sana mwalimu wa nyimbo za Kisabuni, karibu upite hapo mbele kwa ajili ya kuongoza kwaya hii.
Ife kwangu kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi ni bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Basi kwa heshima niwaalike wote kwa pamoja, wakubwa kwa wadogo, tupate kupiga magoti mbele za Bwana.
Tuombe. Baba Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi na kila kitu katika dunia hii, tunakusihi na kukuomba na kukushukuru kwa mapenzi yako dhidi yetu. Umetutunza na hata kutuacha tukiwa salama mpaka wakati huu. Tunasema asante sana. Pamoja na upendo wako dhidi yetu na namna ambavyo unatupambania, lakini bado tungali wadhambi, wadhaifu ambao hatuwezi kujisimamia wenyewe, bali tegemeo letu liko kwako. Tunaomba Baba sasa utusamehe dhambi zetu. Na kwa masaa haya tunakualika tukikuomba kwa unyenyekevu, uhudhurie katika ibada ya leo, ukae ndani yetu, ukatufundishe na kutuhekimisha yale yaliyo matakatifu, ukatuhuzunishe kwa uovu ambao tungali tukiutenda, Na tukuelekee wewe sasa, hasa kwa nyakati hizi ngumu, nyakati za mwisho. Tufunue akili zetu, tupatie macho ya kiroho ili tuweze kuona utimilifu wa dalili zote za ujapo mara ya pili, ili hatimaye maandalizi yetu yakawe bora, na hata wakati ukifika tukawe imara, tukasimame katika kuitetea kweli yako. Sasa tunamkabidhi mhudumu ambaye atahudumu katika siku ya leo, ambaye amejiandaa kwa wiki nzima, kile ambacho umemhekimisha na kumwelekeza akiwasilishe, akitumika kama sauti tu, ili tuweze kusikia kile ambacho umekitia katika moyo wake na akili yake. Basi tufanye kuwa waelevu na tuenende kadiri ya maagizo yako na kadiri ya namna ambavyo umetoa somo hili kwa siku ya leo. Ni imani yangu kwamba wewe ndio unayetufundisha na sio huyu mhudumu. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba sasa utuweke tayari kukutizama wewe na sio sura ya mhudumu, ili hatimaye yale tutakayojifunza yakawe msaada katika maisha yetu, tukatembee kwayo. Na usitupungukie sasa tunavyo baada ya somo, usitupungukie hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Ni Sabato ya 22 Juni 1 mwaka 2024. Somo letu nasema ulimwenguni kote. Danieli 8 fungu la 14, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Mwandishi anaendelea kusema sura ya 8 ya Danieli inawasilisha unabii wa kushangaza. Tunafahamu kama unabii huu ni nyakati ya asubuhi na jioni 2300. Fungu hili la Biblia linafunua ya kwamba katika miisho ya kipindi hiki cha unabii mambo mawili yangetokea. Mbinguni patakatifu pangetakaswa na hapa duniani ukweli ambao umekanyagwa. Fungu la 13, kwa miaka 2300 ungerejeshwa leo. Tunaelekeza umakini wetu katika sehemu ya pili ya unabii huu. Katika miisho ya unabii huu, mnamo mwaka 1844, kundi la watu kutoka katika makanisa tofauti tofauti walianza kujifunza Biblia kwa bidii sana na kutambua ya kwamba kulikuwa na kweli za Biblia ambazo zilikuwa zimekataliwa au kusahauliwa. Kwa mara ya kwanza hawakuwa na dhamira ya kuanzisha kikundi cha dini. Shauku kuu ilikuwa ni kupeleka ukweli hizo shauku yao kubwa ilikuwa ni kupeleka ukweli hizo za Biblia katika makanisa yao. Hata kama walikumbana na kukataliwa kwa kweli hizi, waliamua kati ya mwezi Mei tarehe 20 na 24 mwaka 1893 kuanzisha kwa conference kuu ya Waadventista wa Sabato. Unabii huo umerudiwa katika kitabu cha Ufunuo ambapo waaminifu waliosalia wameagizwa kutangaza kweli ulimwenguni kote, kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Ufunuo 14 fungu la 6. Kwa sababu ya uelewa na wito huu wa utume wa kiulimwengu, kanisa la Waadventista wa Sabato limeamua kutofuatia mfumo wa serikali uliopitishwa wa makanisa mengi ya Kikristo unaoitwa ushirika. Mfumo huu wa serikali umeweka mkazo juu ya makanisa mahalia ambapo linaongoza mipango na matendo mengi ya kanisa. Mbinu ya aina hii inaweka mipaka juu ya uongozi wa ulimwengu na kuzuia ushirika wote kuunganisha na kupeleka Injili katika kila eneo la ulimwengu. Kwa wito wetu wa kiunabii wa ulimwengu mzima, tunapaswa kuongozwa na mfumo ambao una uwezo wa kupeleka Injili Rasilimali katika makabila, lugha na taifa na jamaa haraka kwa ufanisi. Ndiyo maana, sorry, naomba nirudie hapa. Kupitia mfumo wa uwakilishi kwa makanisa, lugha na jamaa uliounganishwa katika mafundisho yote ya utume na rasilimali na ujumbe ambao umerejeshwa mnamo tangu mwaka 1844 ufikie sayari zote kwa haraka.
Basi baada ya huduma hiyo kupita, ninashukuru kwa kuwa ni nafasi tena nyingine ya pekee. Kabla mhubiri wetu hajasimama kwa ajili ya kutoa hotuba, basi wahubiri wa kwanza ni kwaya. Karibuni kwaya.
Amina kanisa. Sabato njema. Tabasamu. Japo kwa mimi kutabasamu sijui, mtanisamehe kwa kweli. Basi nipende kuwashukuru kwa nafasi ya pekee tena ambayo huduma imeshapita ya kwanza, waimbaji wahubiri wa kwanza wameshapita. Nitoe sasa nafasi ya utambulisho wa kanisa kwa wale ambao tumehudumu kwa siku ya leo huku mbele. Nianze na wale wahusika pale fundi mitambo. Wa kwanza pale anaitwa Mzee Philemon Mwalongo, naomba usimame wapungie mkono washiriki. Fundi mitambo wa pili anaitwa Yusufu Kileka, naomba usimame wapungie mkono washiriki. Na jirani yake kulia pale ni mzee wetu kiongozi mzee wa kanisa, naomba asimame pia. Asante. Basi aliyetusomea fungu la sadaka kwa siku ya leo, naomba asimame ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Sahani Petro Kiharata.
Na aliyetuletea ombi kuu pia naomba naye asimame ajitambulishe. Asante. Basi mtu anayefuata nitamruka, maana ajitambulisha mwenyewe baadaye. Nitampa nafasi maana ni muda mrefu sana kuongea na sisi washiriki. Na mimi naongea naye kwa siku ya leo nitakuwa mwisho samani. Aliyekusanya sadaka naomba ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rafaeli Peter Kileka, nimehudumu kama shemasi. Karibuni kwa ibada.
Na mimi kama mwenyekiti kwa siku ya leo kwa muda naitwa Joseph Ibrahimu Muhalila, ni mshiriki wa kanisa hili pia. Jamani, wangapi wanamkaribisha mhudumu wetu kwa siku ya leo mhutubu? Jamani, wengine wanyoshi mikono. Jamani, hii sabato ya leo ndio sabato original, yani original. Leo wanasema nini OG, si ndio jamani? Lakini hii ni sabato ya leo ni original. Yani wewe ujiachie, uwe na furaha zote hapa kwa Bwana. Maana itakayofuata baadaye sasa ni ya bandia, hiyo si hatuihitaji, wala hata kwa neno lolote hatuihitaji. Hii ya leo hii tunayoabudu leo ndio original yenyewe. Basi niwashukuru kwa hilo, namkaribisha mhudumu wetu wa leo, tege masikio yetu sisi na watoto wetu pia, sikilize kile ambacho amejiandaa kwa wiki nzima. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Maranatha. Iko salamu tulikuwa tumewahi kutumia zamani, sijui bado ipo. Ipo eti. Nini kipya? Na kama anakuja tujiandae. Asante, niwashukuru kwaya kwa ajili ya wimbo mzuri ambao umetushauri kwamba tumehangaika na dunia lakini anatuangalia, na tunashauriwa sasa tuangalie yale yaliyosalia, tumletee yeye ili aweze kuyaunganisha, tufai kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sisi ni wanadamu tulio dhaifu, hatuwezi lolote bila msaada wake. Kabla sijaanza kusema chochote, ni yuko shemasi mkuu hapa. Ninaomba nikupe nafasi ya upendeleo, tubariki kwa ombi kanisa. Shemasi mkuu, nakuomba tafadhali. Ametoa mwongozo, tuombe.
Tunakushukuru Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kazi kubwa ya ulinzi wako na upendo wako. Sasa hivi tunahitaji kupata somo kupitia kwa mtumishi wako. Tunaomba ukawe nasi, mambo yote yatakayotolewa hapa yakatufai katika maisha yetu. Tunakuomba muongoze mhudumu wa leo, ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen.
Amina. Shemasi ni mtu ambaye ana mamlaka kubwa kanisani, mnajua? Vitu vyote viko chini yake. Kwa hiyo msione ajabu, hey, huyu mbona anasema aombe shemasi, huwa anaombaga mhudumu yeye mwenyewe. Nikijisalimisha kwake ombi langu niko sahihi kabisa. Amina. Lakini pia iko desturi, sio mbaya mzee, sio mbaya kumlukaga kila siku. Mkifika kwa mhudumu mnasema nitamluka kila siku, nitamluka. Kuna sehemu wenzangu huwa mnasoma hii. Ni desturi tumezoea, lakini sio dhambi, ila ni kadesturi ambayo kanataka kuwa utaratibu, si ndio? Siku nyingine tambulishaga tu wote. Amina. Kwani mimi ni nani? Mimi si mtu tu.
Mimi na kausipesho gani leo tena eti nikae kwenye kiti, eti mimi narudi jamani, narudi kwa alo mwenyekiti, sio kama la kusema. Ila tu kwamba sina uspesho wowote, ila tu mbingu zimesema leo na mimi nisimame hapa niseme. Amina. Somo letu mimi kabla sijasema somo, kwa majina naitwa Tedius Golden Mwafongo. Ni mara yangu ya kwanza kusema nikiwa hapa ndani ya kanisa la Mbarali. Amina. Basi kwa sababu hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na ninajua hawezi kutuangusha. Tuandae mioyo yetu kwa ajili ya kile ambacho Bwana anahitaji kusema na sisi. Fungu letu kuu linatoka kitabu cha Ufunuo 21. Natamani kuwe na msomaji yuko standby hapa. Samahani mzee. Ufunuo 21 alafu mstari wake ni wa 27. Karibu kwa fungu
21 na ule mstari wa 7, 27.
27.
Maandiko matakatifu yanasema,
Ndiyo.
na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeyote anayefanya machukizo wala maovu ya aina yoyote, ila ni wale tu walioandikwa katika kitabu cha uzima cha nani?
Cha mwana-kondoo.
Cha mwana kondoo. Umeandikwa? Umeandika? Umeandika? Umeandikwa au unadhani kwamba umeandikwa? Imani ni halisi na mbinguni ni halisi. Na kwa sababu ni mahali halisi, hatutakiwi kubashiri au kukisia jambo lolote. Chochote unachokuwa unafanya ufanye kwa uhakika, ukiamini kwamba ni halisi. Na kama huna hakika unafanya kwa kubashiri, umekula hasara. Somo langu linasema makao mapya. Nini? Makao mapya. Makao mapya. Nianze kwa mfano huu kabla sijaenda mbali sana. Wangapi mmewahi kujenga nyumba kutoka kwenye nyumba zenu, nyumba za kupanga? Yaani umeishi maisha ya kupanga, halafu baadaye Mungu akakubariki ukajenga nyumba yako. Sasa mnyoshe mikono. Na yenyewe dhambi kunyosha mikono. Amina. Lakini na wale pia ambao bado mmepanga tunawaombea. Amina. Somo linasema makao mapya. Unapokuwa kwenye nyumba ya kupanga siku zote unakuwa, jamani, unajua kuna tofauti kati ya mwalimu na mhubiri, sio? Sasa mimi huwa na shida ya kuchanganya hubiri na mafundisho hapo hapo. Kwa hiyo sasa mzee, basi Mungu atakaponitumia, amina. Kusi wengine kukemea tunashindwa. Tumezoea mno kufundisha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nyumba yako ya kupanga unakuwa huna uhuru na unakuwa na mambo mengi ambayo unasema siku Mungu akinisaidia nikijenga nyumba yangu yako mambo kadha wa kadha ambayo nitayafanya. Mengi kabisa. Na miongoni mwa hayo ni pamoja na uhuru. Nyumba za kupanga tunachunguzana, si ndio? Ukipika kitu tumekuja kuchungulia, unapika kitu gani? Hata kama kuchungulia kwa harufu tu tutabashiri jana ulipika nini usiku. Tunajua tu, wala utufichi. Tabia zako zote zinakuwa wazi. Migogoro inakuwa mingi. Kunakuwa kuna kero za hapa na pale nyingi. Lakini unapohama kwenda kwenye nyumba yako unakwenda makao mapya, sio? Unakwenda makao mapya. Unapoingia makao mapya huwa tunakuwa tuna mambo mengi katika makao mapya. Ulipohamia kwenye nyumba yako mpya hiyo ambayo umeijenga, kuna mabadiliko ambayo ulikuwa nayo ukilinganisha na nyumba ya kwanza ambayo ulikuwa unakaa. Hayo mabadiliko inawezekana katika yafuatayo. Mahitaji ulikuwa unanunua sehemu fulani, dukani, kwenye duka fulani, lakini baadaye ulipohamia nyumbani kwako mahitaji ukaanza kununua makao mapya, si ndio?
Jamani, mnanielewa au ndio mmelala usingizi? Haiwezekani ulikuwa unaishi mtaa huu, alafu nyumba ukajenga majengo, alafu mahitaji ukaja kununua mtaa huu tena ulikuwa unakaa. Inawezekana hata maji ulikuwa unachota bomba lile pale, lakini sasa utaenda kuchota kwenye bomba jipya, sio? Na inawezekana pia siku unapohama, uzoefu huwa unaonyesha ziko takataka huwa tunaziacha kwenye nyumba husika. Yaani ziko takataka, unafungua vitanda, unashangaa imetokea makaratasi, zimetokea nguo, vitu vingine unasema awe. Sasa hivi tunabeba vya nini? Si tuchome moto tuviache tu hapa hapa, si ndio? Tunapohama nyumba kwenda nyumba nyingine, kuna takataka fulani hivi hazieleweki huwa zinatokea. Huwezi kuzibeba. Unachoma moto zinabaki hapo. Kwa nini nimesema haya yote? Sisi tumekuwa wapangaji wa ajabu, amina. Sisi tumekuwa wajenga nyumba wa ajabu. Nitakwenda kwa maswali sasa. Mwalimu mzee wa kanisa, kujibu maswali sio dhambi, si ndio?
Ndio.
Basi amina. Unafikiri kwa nini ulihama kanisa lile na ukaja kanisa hili? Majibu umeyaona, unayo? Kwa nini ulisema pale hupataki na unapataka hapa? Majibu si unayo? Mbona sasa uko hapa alafu unachota maji kule kule ulikokuwa zamani? Mnaelewa ninachoongea? Watu wa Mungu ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ni makao mapya. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika makao mapya. Huu ni mwanzo wa imani. Lakini tunaposimama hapa, kwa bahati mbaya, kiu kikubana, unachukua kidumu, chota maji wapi? Kule kule, si ndio? Alafu bahati mbaya, kwa sababu tumehama na tumekuja makao mapya, tumekuwa wa ajabu tena zaidi. Tumehama na takataka zetu zingine kutoka kule kule nyumba ya zamani, alafu moyo ukasema ziache zichome, tukasema haina sababu, na hama nazo, si ndio? Tumekuja nazo ndani ya nyumba ya nani? Ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini sisi jinsi tulivyo wa ajabu na wahovyo, tunataka takataka zetu ndio zitawale makao mapya. Takataka zetu ndio zitawale hapa tulipo sasa. Msomaji, hebu tuangalie Isaya 2 mstari wa 6. Isaya 2 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono yao na wageni wa wageni.
Yanasemaje? Sawa. Mmesikia hiyo balaa? Maana wewe umewaacha watu wako. Yaani Bwana ametuacha sisi, nyumba ya Israeli. Si ndio Israeli wa leo? Kwa sababu wamejaa kawaida za wapi?
Za mashariki,
Za mashariki. Nao ni wapiga nini?
ramli, Wafilisti,
Ramli. Kama nani? Kama Wafilisti. Na wanapeana mikono na wana wa nani?
wa wageni
Wa wageni. Kwa hiyo tukiwa humu ndani tunakumbushwa kwamba miongoni mwetu wako nani? Wapiga ramli. Miongoni mwetu tunapeana mikono na wana wa nani? Wa wageni. Tunapenda desturi za wapi? Za mashariki.
za mashariki.
Sasa desturi za mashariki zinavyojifasiri katika neno la Mungu ni tamaduni zote na mambo yote ambayo walikuwa wanafanya mataifa ambayo yalikuwa yanaizunguka Israeli. Desturi za mashariki. Mzee, desturi za mashariki ziko nyingi, si ndio?
Naam, ndio.
Hivi tuna watu wa mashariki tuchukulie taifa gani? Waarabu eti?
Yes, Waarabu hapo ukitaja pia nchi za Wachina, Wakorea, Wafilipino.
Wachina. Amina. Hao ni mataifa ya mashariki. Desturi zao mnazijua. Jambo la kwanza ni waabudu miungu, si ndio?
Ndio.
Ya, wengi wao desturi zao ni waabudu miungu.
Mungu.
Lakini pia wao aisee, kwa mapambo wako vizuri, si mnafahamu? Wako vizuri, desturi za mashariki. Lakini kwenye mziki na burudani aisee, wako vizuri kweli kweli. Desturi za wapi jamani? Za mashariki. Hizo tunazibeba na kuzileta ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Tukisema kwamba tuko makao mapya. Swali langu ni hili, unapokuwa makao mapya, nini kinafanya uendelee kutazama ulikotoka? Nini kilikufanya uhame? Si ungebaki tu kule kule Ibai, ijulikane kwamba umebaki pale, si ndio? Nimegundua hakika Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nayatoa maisha yangu kwako Mungu, naomba unisaidie. Unabatizwa, unaingia ndani ya kanisa la Mungu. Halafu matokeo yake desturi za mashariki zinaendelea kukuandama nyuma. Hatuwezi kuokoka. Amina. Hatuwezi kuokolewa. Hatuwezi. Desturi za mashariki hazikwanza leo kuliandama kanisa. Kanisa limeandamwa na hizi desturi toka siku nyingi. Ni jukumu letu kama Waadventista wa Sabato kuhakikisha wewe usiwe miongoni mwa hao wanashindwa na desturi za wapi jamani? Za mashariki. Mungu atusaidie. Hatuwezi kwa nguvu na akili zetu. Desturi za mashariki, na mbaya zaidi zinapigiwa upatu. Wako watu wenye nguvu ndani ya kanisa ambao wanafanya desturi za mashariki zipokeleke. Nimefurahi. Mwalimu wa kwaya, si ni mwalimu, ni kiongozi, unisamee. Mama Longo yuko ni nani wa kwaya? Mimi sijuagi cheo chako, nisamee lakini. Japo ni Mwadventista tena wa kanisa hili, eti sijui cheo chake. Mnisamee. Ni mwalimu. Anasema walikwenda kufundishwa kuimba nyimbo kwa nini? Kwa noten. Kuimba nyimbo vile kanisa la Waadventista wa Sabato linapaswa kuimba, si ndio? Lakini utakuta tena bado siku nyingine desturi za mashariki mzee zina nguvu sana. Tukisema fundi mitambo tupe wimbo, utakuta tena yale yale. Amina. Yale yale tena. Desturi za mashariki zinatuandama. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko makao mapya, tunapaswa kuishi katika upya wetu. Tuangalie sehemu sahihi ya kuchota maji. Tuangalie sehemu sahihi. Mwalimu, maji yanafananishwa na nini katika ulimwengu wa roho?
Maji.
Sehemu ya kuchota maji.
Sehemu ya kuchota maji. Sehemu ya kuchota maji katika ulimwengu wa roho inalinganishwa pia na maandiko matakatifu, kwa maana ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye maji yaliyo hai ambayo tunapokuwa tuna kiu na njaa ya haki, tukimwendea yeye anatushibisha.
Naam. Amina.
Amen.
Amina. Sasa nini kinafanya tunapokuwa na kiu tunachota maji kule kwingine? Wangapi wana marafiki katika makao mapya? Yaani pale ulipojenga nyumba, ulipofika pale kwa nyumbani kwako pale, ukawa na marafiki wapya pale nyumbani kwako. Jamani, kuna nyumba mpya anasemea, acha kule kwa zamani. Ulipojenga, si ukaanza marafiki tena upya, si ndio? Hivi ni nini kinafanya ndani ya kanisa la Mungu sio na rafiki hata mmoja, ikiwa hapa ni makao mapya? Wangapi wamewahi kumtembelea Mwafongo nyumbani kwake? Nyosha mikono juu. Mungu anakuona. Si unaiona hiyo? Mbarikiwe. Wangapi wamewahi kumtembelea Mama Cherish nyumbani kwake? Mikono juu. Yaani kuomba naye kwa upendo. Wangapi? Sio kwa majungu. Wangapi? Katika makao mapya tunapaswa kuwa na marafiki wapya.
Amina.
Tuko ndani ya kanisa lakini bado uadui unaendelea, desturi za hovyo zinaendelea, halafu tunajiita sisi tunasafiri kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Yaani tusahau. Tusahau. Mungu anataka tuwe na mabadiliko ndani ya kanisa la Mungu. Hivi kwani ahadi ya Yesu ni ya uongo? Alisema hakuna atakayeacha baba au nani au mama au nini au wazazi au nini au nini kwa ajili yangu.
Mama
Amesema ila atapata mara ngapi? Mara 100 duniani, si ndio?
mara 100. Ndio.
Atapata nini? Amesema kuna marafiki, si ndio?
Ndio.
Amesema na mashamba na nini. Atapata mara 100 duniani, alafu na kisha uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Mbona wewe umekuwa rafiki alafu mkavu ndani ya kanisa la Mungu? Yaani wewe umekuja kanisani alafu upati hiyo mara 100. Yaani imekuwa afadhali ulivyokuwa kule nje, ulikuwa na marafiki wengi. Umekuja kanisani ndio yaani umepotea kabisa kwenye kule rafiki hata mmoja. Halafu unasema nakwenda mbinguni. Mbinguni wapi? Neno la Mungu kila linapokuangalia linakumulika linakuta wewe mkavu kabisa. Tumejaa majungu. Tumejaa maneno ya hovyo ambayo hayamtukuzi nani? Mungu. Hatuoneani huruma katika changamoto zetu mbali mbali. Yesu alikufa kwa ajili ya wadhambi, sio? Hata mimi ni miongoni mwao. Hata wewe ni miongoni mwao. Wala hakuna miongoni mwetu aliye mkamilifu, sio? Tunapaswa kuombeana na kuhurumiana. Sema ukweli, usinipe mimi majibu. Uliwahi kupiga magoti serious kumuombea nani? Shemasi mkuu nani anaitwa? Rafael Kileka, si ndio? Ah, sawa. Basi amina. Shemasi wetu wale wa zamu. Tunapiga magoti nyumbani. Mungu naomba umsaidie mzee Ngunga shemasi wetu. Yule mzee ana Mungu naomba umsaidie. Tunafanya hivi kweli majumbani kwetu? Mungu asante, salimia kanisa letu, saidia Mungu. Yaani kanisa letu Mungu saidia kwa jina la Yesu, amina. Na penyewe kwa sababu unakula ugali. Tumekuwa na maombi ambayo hayana utukufu mbele za nani? Za Mungu. Hatutakiani mema sisi kwa sisi. Hebu tusome Hosea 6. Hosea 6. Tumekuwa watu wa ajabu.
Kitabu cha Hosea sura ya 6.
No, Zakaria 8:6, samahani. Zekaria 8:6. Ni Zekaria 8 mstari wa 6. Tumekuwa na maombi ya kinafiki tu.
Kitabu cha Zakaria sura ya 8 mstari wa 6.
Ndio.
Bwana anasema, Bwana majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo.
Bwana ndio.
Je, Zakaria sura ya 8 ndiyo wa 6, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa Zakaria sura ya 8 ndiyo
Zekaria 8 mstari wa 6. 16, samahani, kumradhi, ni 16 hapo.
Zakaria sura 16 mstari 8:16, Bwana anasema
8:16. Ndio.
haya ndiyo mtakayo yatenda.
Yepi?
Kila mtu na aseme kweli na jirani yake.
Unafanyaga.